Halmashauri na hasa halmashauri zenye maeneo ya migodi ziweke mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba uchimbaji endelevu unazingatia utunzaji wa hifadhi ya mazingira sambamba na kutoa elimu kwa umma namna nzuri ya kuhifadhi mazingira hayo ili kuzuia kuacha mashimo mashimo kwenye ardhi za watu bila ya kuweka utaratibu. Wataalamu wetu wenye mamlaka za madini kwenye maeneo haya, niliwaambia Mwanza, niliwaambia Geita, na narudia hapa tena, acheni tabia ya mwananchi anayetoka kwenye eneo lenye fursa ya madini anakuja kuomba leseni ya kumiliki eneo hilo lililoko nyumbani kwake, unamwambia aache taarifa aje kesho kuchukua majibu. Anakuja kesho, unamwambia eneo hilo lishachukuliwa na mtu mwingine. Kumbe wewe ndio umepata bahati ya kupata soko la kumtafuta mtu wa kuwekeza ili upate chochote kitu. Nataka niwaambie, tukigundua hili, hatua kali zitachukuliwa kwa watendaji wa namna hii. Wakala wa Jiolojia, endeleeni kufanya tafiti za madini za kimkakati kwa kushirikiana na halmashauri kwa lengo la kuwasaidia Watanzania kufanya shughuli zao kwa tija na kuhakikisha mipango sahihi ya matumizi ya ardhi inafikiwa. Nilipopita hapo Mineral Access System Tanzania MCC, kukuta wataalamu wa Kitanzania wa uchunguzi wa fursa za madini kwenye ardhi wengi kabisa. Lazima tujivunie Watanzania wetu ambao wamepata taaluma na wanafanya kazi hiyo, na nashukuru nimesikia pia wako pia ndani ya mkoa wa Lindi wanatafuta hizo fursa ili wabaini wapi kuna madini gani ya kiasi gani ya ubora upi, ili sasa wananchi muweze kuamua kuingia kwenye fursa hizo. Tuwapigie makofi wataalamu wetu wa Tanzania ambao pia wanaendelea na kazi hii.